Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video ya Hamisa akiwa na Aziz Ki na kusema kwamba ikawe heri mdogo wangu, as long as you are happy, na sisi tunaokupenda lazima tukusapoti, hakuna namna. Sasa watu hii caption design kama wanaona Mange Kimambi hajalizia na hii kapo Hamisa Mobetto kuwa na Aziz Ki. Huyu hapa anasema ukiona upo kwenye relationship alafu unaambiwa as long as you are happy, ogopa sana. Yakasa kwamba ngoja kiwango cha mpira kishuke ndo tutajua vizuri. Yakasa pia kwamba kamuibia mwenzie yule dada aliyezaa naye. Kwa sababu kwamba basi hapo anajiona CR7 na Georgina hapo. Kwa sababu kwamba ndo amsahau na mtoto wake kweli, hapo anakosea sana, hata kama ni mpenzi kilo 150 hapana. Kwa sababu kwamba Mange kila Hamisa akibadilisha mwanaume yeye anamsifia tu, hana namna, hana noma kabisa. Yakasa kwamba wadogo zake wanamwangusha. Wema na Hamisa alikuwa na expect watolewa na mabilionea au matajiri kama yule rais wa Yanga. Alisema mwanzo kuwa Hamisa anatoka na bosi wa Yanga, kumbe wapi, mdogo wake yupo na Aziz Ki. Yakasa pia kwamba ninachojua Hamisa anapenda jamaa kwamba ninachojua Hamisa anampenda jamaa kwa sababu ya seksi. Eti nasikia bao moja lisali moja. Yakasa kwamba hayo mazoezi sio mchezo. Likaka linakimbia dakika 90 na nyongeza 15, nafikiri shughuli itakuwaje? Itakuwa dakika 2 subutu. Haya bwana, kwa sababu kwamba hapa naelewa kwa nini Jux kaoa Nigeria na Diamond Platnumz ikafuata chuma kwa Unguja tena kwa Bibi Paje. Anasema kwamba hata kama ni wewe utaoa mali ambayo inachezewa tu hovyo hovyo na wanajiweka hadharani du. Yakasa pia kwamba mapenzi yanayoanza waga ni matamu kama asali. Huko mbeleni ni mwarobaini. Anasema kwamba naombeni oda nauza mafuta. Sasa kwamba I say haya mapenzi bwana sio ya kila mtu, wengine tu beti tu. Kwa sababu kwamba dada Mange, mbona caption imekaa kinyonge sana? Huna imani nao nini? Mbona caption imekaa kinyonge sana? Of course ukiangalia caption kwamba na ikawe heri mdogo wangu, as long as you are happy, na sisi tunaokupenda lazima tutakusapoti. Anasema kwamba hakuna namna. Huyu akasema kwamba kinyonge ise, wote tulitegemea ataleta bonge la gentleman, maana huku alikoibukia kiukweli hatuna namna. Pesa za msimu wachezaji. Yakasema pia kwamba moyo dada unahitaji amani, kwa sababu kwamba hakutegemea mdogo wake kipenzi kudete na mtu haelewi nini kifupi, kwamba mtu hajielewi. Kifupi kamwangusha, hana jinsi tu kama ambavyo amesema. Yakasa kwamba alitaka mdogo wake aolewe na mzungu bilionea au bosi fulani vi au bosi waki, kwamba au bosi wa ki. Anasema kwamba ndo mngejua au hamjui. Hilo gazeti tungelisoma siku tatu ambalo Mange Kimambi angeandika. Kwa sababu kwamba wadogo zake wanamdisappoint sana. Wema pia alimwangusha sana, akatembea na kina Whozu badala ya mabilionea. Akawa anategemea Hamisa ataleta Rick Ross, lakini ikashindikana, akaja Kevin muuza simu China. Alidhani ni tajiri angalau ili atusute wa Mbeya. Wabongo wa China wakampiga picha kwa mtengeneza simu sehemu kama Kariakoo, huku jasho linamtoka kweli kweli. Kwa sababu kwamba nyie maisha ya mtu bwana ni Mungu humpangia. Mtu anataka waolewe na mabilionea kwa vigezo gani? Labda yeye baba yake aliinvest kwenye elimu yake, yeye aliijali elimu yake, ndio maana anapata wahazi yake. Wadogo zake walikimbia shule, hao wahazi watapata wapi? Anasema kwamba labda bahati tu itokee, hao ndio kwamba labda tu bahati itokee, hao ndio hadhi zao sasa.
Huyu akaja akasema pia kwamba hapana, sio moyo wa Hamisa wake unahitaji pesa tu. Akasema pia kwamba ila wewe bwana una nini lakini? Kwa sababu kwamba mume bora huletwa na Mungu. Anasema kwamba hivyo mpaka kufikia hapo ndio ujue kuwa huyu Mungu ndio kampangia. Huyu akasema pia kwamba ukiona upo kwenye relationship alafu unaambiwa as long as you are happy, ogopa sana isee. Ukiona upo kwenye relationship alafu unaambiwa as long as you are happy, ogopa sana isee. Huyu akaja akasema anasema kwamba kuwa heri uongo. Ikidumu miezi 3 hii, sijui. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mbona kinyonge sana hivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba hatujamzoea kumsifia mdogo wake, kamsifia mdogo wake kinyonge sana. Kwa sababu kwamba I like people like this are respecting someone's happiness. Huyu akasema kwamba dada hachagui abagui. Kwa sababu kwamba Aziz Ki afanye show off na starehe zote, ila aje ajue wananchi bado tunamtegemea uwanjani. Huyu akasema pia kwamba nizarie ni kuoe sasa hivi kuna mtu huko na ana depression, sonona na vidonda vya tumbo. Anyway, Mungu Baba asaidia. Asaidia tu hawa masingo mama. Manake huyu anamzungumzia Vanessa, mzazi mwenzake na Hamisa. Mzazi mwenzake na Aziz Ki. Kwa sababu kwamba as long as you are happy, ila watu. Huyu akaja akasema pia kwamba sababu hana lingine la kumwambia mdogo wake. Juzi tu katusifia muwe kwamba muwe staff kwamba juzi tu katusifia mu West Africa. Sasa atasema nini? Anasema kwamba ila kamuunga mkono. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa nimeamini ni kweli, nilikuwa nasubiri dada wa taifa apitishe. Kwa sababu kwamba as long as you are happy, anasema kwamba hiyo sentensi huwa iko kinafiki sana. Anyway, anasema kwamba as long as you are happy, enjoy Hamisa.